Jamaa anapiga PA, anapiga voice.
Haipigi.
Eh?
Hapigi.
Sauti inapungua. Apige niachie mimi nipige.
Mwambie kwa maiki. Nenda nje nyuma, nenda.
Ngoja mwanangu, tunashoot.
Mwambie kwa maiki. Washa.
Kiponi.
Apige.
Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Test hiyo au? Na mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa, tupo hapa maeneo ya msibani na bila shaka unaona kinachoendelea ni maeneo ya makaburini, na sasa hivi tukio linaloendelea ni kushusha jeneza ama kushusha mwili wa marehemu kwenye nyumba yake ya uzima, kwenye nyumba yake ya milele, ambapo ndo kaburi kama unavyoliona linaenda kufunguliwa kwa ajili ya kuweza kuushusha mwili huo wa marehemu ndugu yetu, dada yetu, kipenzi chetu Maunda Zorro. Na bila shaka ukitazama kwa makini, walioshika mwili ni familia ya karibu, nazungumzia ndugu jamaa na marafiki wa karibu kabisa familia, akiwepo kaka yake na baadhi ya wasanii mastaa kabisa. Tunamwona Kala Jeremiah, tunamwona kaka yake Banana Zorro, japo yupo kwenye kazi kubwa kweli kweli. Amini kinachoendelea, amini.
Are you all my personal dream?
Kuna watu ambao baadhi wameonekana wakishiriki hapa, wakiwepo mastaa mbalimbali ambao wameshiriki, lakini pia mbali na waigizaji waliweza kushiriki, tunawaona wale wasanii wa kongwe, anazungumzia wasanii wa zamani sana pia wamefika, ambao kipindi hicho walikuwa wakiimba na marehemu, lakini leo hii wamefika kushuhudia tukio hili la mwisho. Pengine inaweza kuwa ni mara ya mwisho kabisa kuona hata mwili wake, kwa sababu anakoshushwa ndiyo nyumba yake ya milele. Na mtazamaji wangu, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele, ili uwe wa kwanza kupata video zetu, video zote, matukio yote yanayoendelea mara baada na kabla ya matukio makubwa kama haya. Basi sisi kama channel yako pendwa tutakuletea update zote hapa hapa. Cha kufanya kuwa karibu, kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza maandishi mekundu. Na ndugu wa familia wanaomba utaratibu ama wanaomba utulivu mkubwa sana, huku kaka mtu Banana Zorro aamini kinachoendelea. Majonzi ni swala la majonzi kweli kweli. Na sasa hivi kuna maelezo machache tutaenda kuyapokea kabla ya jeneza kuweza kushushwa chini. Na kama unavyoona tahamaki imekuwa kubwa kweli kweli kwenye eneo hili la mazishi, na tayari kiongozi wa dini ama kiongozi wa ibada hii anaendelea kutoa utaratibu jinsi utakavyoendelea. Huenda ikawa ni sala fupi, lakini pia kwenye Biblia unaweza kutusomea mistari mifupi kabla ya mwili wa marehemu kuweza kushushwa chini, ili kusudi kuweza kufanikisha swala hili zima kabisa la mazishi kutimia, kwa sababu tunafahamu mwili unaposhushwa basi huenda kuna maneno machache ya kumwombea marehemu ili afike mahala pema peponi. Na hayo ndiyo maneno machache. Kwa mbali tunaona kuna